Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo tumewaletea makala inayohusiana na magonjwa matatu ambayo huwa yanawasumbua au huwa yanawapata kuku mara kwa mara pamoja na tiba zake. Haya magonjwa huwa yanawapata kuku wa aina zote. Yaani ni magonjwa ambayo ni common sana kwa kuku. Sasa nisikilize mpaka mwisho ili ujue ni magonjwa yapi na namna gani unaweza ukakabiliana nayo. Lakini nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji pamoja na ushauri kwenye kundi la WhatsApp, ambapo kama unahitaji kujiunga na ile kundi unalipia ada ya shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili, unapatiwa darasa. Lakini vile vile kama una maswali kuhusiana na ufugaji au unahitaji ushauri kuhusiana na ufugaji utaupata ukiwa tu umelipia hiyo ada na umeungwa kwenye ile kundi la mafunzo ya ufugaji. Vile vile tuna vitabu vitano. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki kinakupa mwongozo mzima wa kumfuga layers pamoja na chotara. Lakini vile vile tuna kitabu cha tiba za asili. Hiki ni kitabu ambacho kina tiba za asili ambazo zinatibu, lakini vile vile kina kinga za asili kwa ajili ya kukinga magonjwa mbalimbali ya kuku, na vile vile kuna vitamin pamoja na booster za asili ambazo zitawafanya kuku wako waweze kukupa matokeo mazuri kama ni ya kutaga au ni ya kukua. Hiki kitabu ni kizuri kwa sababu kitaenda kukupunguzia gharama ya kununua madawa pamoja na booster za dukani. Ni kitabu kizuri sana sana, kimeelekeza mimea pamoja na vitu mbalimbali ambavyo utavitumia kwa kuku wako na ukapata matokeo mazuri. Kitabu cha tatu ni kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Kama una changamoto ukifuga kuku wako wa kienyeji huwa wanakufa, huelewi kwa nini wanakufa, basi hiki kitabu kimekuelekeza namna ambavyo utatotolesha yai la kuku wa kienyeji, utamfuga mpaka atafikia stage anataga au utamuuza jogoo kwa ajili ya nyama na kadhalika. Pia tuna kitabu cha ufugaji bora wa broiler. Hiki kimekuelekeza ratiba kamili ya kumfuga broiler kuanzia siku utakapompokea kifaranga wa broiler mpaka utakapokuja kumuuza broiler. Kimekuelekeza booster za asili, kina formula ya chakula cha broiler, lakini vile vile kina maelekezo yote ya kumpa chanjo na kadhalika. Chanjo kwa broiler huwa tunampa moja, nyingine huwa tunampa za asili na anakuwa na matokeo mazuri kabisa. Na kitabu kingine ni kitabu cha mwongozo wa ufugaji wa kuku aina zote kwa kutumia tiba za asili. Hiki kinakupa ratiba ya kutumia tiba za asili kwa kuku wako. Kama Jumatatu wape tiba hii, Jumanne hii, Jumatano hii, kwa sababu kumekuwa na maswali mengi, watu wengi hawajui zile tiba wazitumieje, wazitumie kwa siku gani na siku gani. Basi hiki kitabu kimekuelekeza tiba ambazo ni rahisi sana kuzipata au booster rahisi sana kuzipata kwa kuku na ratiba yake ya kuwapa pamoja na formula mbili za chakula. Formula ya kwanza ni kwa ajili ya kuku wa nyama na formula ya pili ni kwa ajili ya kuku wa mayai. Ni kitabu kizuri sana. Ni mwongozo mzuri sana kwa mtu ambaye hajui kufuga kwa kutumia tiba za asili au hajui ratiba, namna ya kuipangilia vizuri ratiba yake ili aweze kufuga vizuri kwa kutumia tiba za asili. Gharama za hivi vitabu ni shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Ukilipia unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp. Vile vile tuna formula mbalimbali ambazo zitawafanya kuku wako watage, lakini vile vile tuna formula ya kuku wako wa nyama ambao unataka waweze kupata nyama nyingi. Hizi formula ni shilingi 5,000 tu. Ukilipia unatumiwa soft copy ya formula kwa njia ya WhatsApp na wewe unaenda kutengeneza. Kama unahitaji hizi huduma, chukua namba kwenye video na ututafute. Sasa tukirudi kwenye somo letu la leo la magonjwa matatu ambayo huwa yanawapata sana kuku na namna ambavyo unaweza ukakabiliana nao. Hiyo ugonjwa wa kwanza ni mafua. Mafua yamekuwa tishio kwa wafugaji. Mafua yamekuwa ni ugonjwa ambao ukizembea kidogo tu basi kuku wako wanapata mafua. Mafua huwa yanawapata pia kuku wa aina zote. Sasa namna ya kupambana na haya mafua, namna ya kwanza unaweza ukatumia chanjo ya dukani. Kuna chanjo ya dukani ambayo huwa inakinga mafua. Hii chanjo huwa tumeielekeza sana. Imeandikwa ND minus au plus IB. Manake hii chanjo ni chanjo ya Newcastle disease pamoja na infection bronchitis. Hii infection bronchitis huwa inasaidia kukinga mafua. Hii ni chanjo moja lakini inachanja haya magonjwa yote mawili, inakinga haya magonjwa yote mawili. Inakinga kideri lakini vile vile inakinga mafua. Sasa hii chanjo yenyewe inapatikana kwenye yale maduka makubwa tu. Haya maduka mengine nadhani haipatikani au haipatikani kwa maeneo mengi. Kama utaweza kuipata basi utaitumia. Na kama utakuwa umeikosa hii chanjo, basi kuku wako hakikisha siku ya tatu ambapo tangu waanguliwe kuwa vifaranga, ile siku ya tatu, ya nne na ya tano, basi wape kinga ya asili ya mafua. Hapa huwa tunachanganya kitunguu saumu, tangawizi, pilipili. Au unaweza ukachanganya kitunguu saumu, aloe vera pamoja na tangawizi. Hivi vitu unaweza ukavitumia kwa hizi siku tatu za mwanzo kabisa, siku ya tatu, ya nne na ya tano. Hii huwa inasaidia sana kukinga mafua. Halafu utakuja kurudia tena kwenye lile wiki la tatu, na yenyewe utaandaa siku zako tatu, utarudia tena. Kwa hiyo kila baada ya wiki mbili hapo utakuwa ukiwapa hii chanjo. Kila baada ya wiki mbili utakuwa unawapa hii kinga ya asili. Hapo utaweza kukabiliana na mafua. Lakini mafua hayo hayo, namna nyingine ambayo utaweza kukabiliana nayo ni kuwaweka kuku wako kwenye chumba ambacho kina hewa safi, chumba kisiwe kina harufu kali, lakini vile vile kila kuku awe anapata hewa ya kutosha. Usiwazibe sana ukaweka madirisha, yani weka madirisha labda madogo, ukaweka madirisha madogo au ukayaweka juu sana, hapana. Waachie madirisha makubwa kama unavyoona mabanda yetu yalivyo, yawe na uwazi mkubwa, sehemu kubwa weka waya kwa ajili ya kuruhusu hewa kuingia na kutoka. Lakini vile vile usiwajaze sana kuku kwenye banda dogo. Ukifanya hivyo basi utaweza kuepukana kabisa na mafua. Lakini wakishapata mafua unaweza ukatumia dawa kama Tylodox Extra, unaweza ukatumia dawa kama Endrovet ya dukani na michanganyo mbalimbali ya asili. Hii michanganyo ipo kwenye kitabu chetu cha tiba za asili, michanganyo kwa ajili ya mafua makali, na ukiwapa ndani ya siku tatu utakuta kuku wako wamepona kabisa mafua. Ugonjwa mwingine ambao huwa unawasumbua sana kuku ni ugonjwa wa kideri. Huu ugonjwa huwa unatokea kwa misimu. Na kama tunavyojua ugonjwa huu huwa tunawapa chanjo, lakini kama tunavyojua chanjo haifanyi kazi kwa 100%. Sio kwamba ukishawapa chanjo basi kuku wako hawataweza tena kuumwa, hapana. Wanaweza wakapata tena huu ugonjwa wa kideri na huwa unaondoka na kuku wengi sana. Kwa hiyo huu ugonjwa haunaga dawa ya dukani, ila ambacho huwa tunawafanya huwa tunawatibia kiasili. Kuna tiba nyingi sana za asili. Sasa nitakutajia tiba hii moja, lakini kama unahitaji nyingi zaidi ununue kitabu chetu cha tiba za asili. Hapa unaweza ukachanganya mchanganyo wa aloe vera, jivu pamoja na pilipili. Hapo ukipata pilipili kichaa ndo zinafaa zaidi. Ukiwapa mchanganyo huu kwa kuku wako ambao wana kideri, ndani ya siku tatu kideri kinapona kabisa na kuku wako wanarudi katika hali ya kawaida. Ila unaweza ukatoa hiyo aloe vera. Kama utakuwa umeikosa aloe vera, basi jaribu kuweka mwarobaini kwenye mchanganyo huo, kuku wako pia watapona kabisa kideri. Ila kwa dawa ya dukani ya kideri haipo. Lakini ni muhimu vile vile kuwapa kinga za asili na za dukani za kideri, ambapo ukinunua pia vitabu vyetu tumeelekeza kinga za dukani na za asili za kideri. Ni muhimu sana kuwakinga. Na ugonjwa wa tatu ni ugonjwa wa miharo pamoja na matumbo. Miharo mbalimbali. Miharo inaweza kuwa ya mharo mweupe, mharo wa damu na kadhalika. Miharo ya rangi tofauti tofauti. Sasa kwenye upande wa miharo, miharo mara nyingi inatibiwa na dawa ambazo zina salfa. Kama dawa ya dukani basi iwe na salfa, kama ni dawa ya asili basi iwe na salfa. Kwa dawa ambazo huwa zinatibu miharo, dawa za dukani ni kama ESB3 iko vizuri, Agrocox, Capecox na kadhalika. Ukienda dukani utazikuta nyingi zaidi, angalia dawa ambayo ina salfa ndani yake. Lakini vile vile kwa upande wa mimea ambayo huwa inasaidia sana kutibu hii miharo mbalimbali, basi ni mimea kama aloe vera, ukipata mpera, majani ya mpapai. Hii ni mimea, ni baadhi ya mimea ambayo inatibu vizuri kabisa magonjwa ya miharo. Ukitaka michanganyo zaidi ya magonjwa hayo, basi nunua kitabu chetu cha tiba za asili, kimeelekeza namna ambavyo unaweza ukatengeneza hii michanganyo au haya majani pamoja na vitu mbalimbali ili kuweza kutibia hiyo miharo. Hii miharo huwa inakuwa wakati mwingine typhoid, kipindupindu na kadhalika, ila vyote vinatibiwa na dawa ambazo zinakuwa zina sulfa ndani yake. Asanteni sana kwa kutufuatilia KingoFarm. Niwakumbushe tu kuna kundi la WhatsApp, kama una maswali, unahitaji ushauri kuhusiana na ufugaji, elimu ya ufugaji, unalipia 8,000, unaungwa kwa muda wa miezi miwili. Vile vile tuna vitabu 5, inategemea na wewe unafuga kuku aina gani, tutakushauri ununue kitabu gani ambacho kitaenda kukusaidia kwenye chakula na kwenye kinga, tiba, booster na vitamini za asili. Vitabu hivi kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukilipia unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp au kwenye email, na wewe utaweza kwenda kupeleka stationery na ukaprint na ukapata kitabu chako. Asanteni sana.